Tuangalie sasa katika hatua hii ya tano, inaitwa Upanga wa Haki, mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya nne. Na sauti safi ya Shiganga Professional The Kiss Guy, msukuma kwanza, niliingia mjini, ninazidi kutiririka vyema. Katika hatua hii ya tano inakuja kama ifuatavyo. Upanga wa Haki. 0655284576 tunawasiliana. Tumeishia hapa katika hatua ya nne, wakati kundi la wapiganaji wa Kituruki wanasonga mbele kuelekea kule ambako ujumbe umewaambia. Wanakuambia popote pale penye tatizo wao wanafika.
Biz yardım için gelen Macar altınlarına pusu atacağız. Siz de Mara Hatun'u kurtarmak için kaleye gireceksiniz. Oo!
Oh.
Payitahttan gelen malum
Shika hii ramani, ina njia na maelekezo yote ya kufikisha huko uendako.
buluşacağın yazılıdır.
Başbuğum, neden itimat ettiğimiz casuslarımızla hareket etmeyiz?
Emir büyük yerde.
Tahakikisha kwamba unafika kule na kukutana na wapelelezi wetu.
Gazan mübarek ola.
Hakkını helal.
Watawapeni habari njema na mtakuja kutuambia. Sisi tunawakieni kila la heri. Haya mkuu. Huko kumbe wanakwenda kukutana na wapelelezi wao ambao watawapa habari na wao wataleta kwa mzee ambaye ni mkuu wao. Basi wakaondoka vijana wapatao kama sita hivi kwenda kukutana wale wapelelezi.
Tanrım beni kurtar.
Mungu niokoe.
Sultanımıza yardım et.
Msaidie pia na sultani wetu.
Vranava oku. Fermanda yazan mekan burası.
Walifika katika hii sehemu ambapo wanatakiwa kukutana na wapelelezi wao. Maelekezo na ramani inasema ni hapa. Kuna mtu anatokea.
Sadelvat.
Saladent. Safi kabisa. Pale pale. Oho. Anamshambulia. Jamaa akitaka kupambana kujiokoa. Wakati wenzake tayari washaanza kushambuliwa mishale. Kundi li hapa la maadui zao ambalo kundi lilikuwa limejificha, na walijua nakuja kuonana na mpelelezi ambaye angewapa habari kutoka katika nchi nyingine ambao kuna uadui tulioona. Walaiza ambaye ameamua sasa kujirithisha mwenyewe kuwa mfalme. Aya! Ni hatari. Baba. Noma kweli kweli. Huyu mguu hana. Kichwa chenyewe ndo kabisa. Amekimbia, afuatwe, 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 laka, afuatwe. Katika msitu huu kuna watu wanaonekana hapa. He, wanajificha. Wajifiche ikiwa ni baada ya kuona jeshi la watu wabaya, ili hapa kuna mtu anamkimbiza. Kateleza mpaka upande wa pili, lakini bado yumo. Anajificha. Yupo anajiambia tu. Kundi linafika hapa mkuku mkuku, likiongozwa na bwana mmoja ambaye ndio alikuwa anaaminia, ndiye alikuwa amekuja kuwapa taarifa. Alikuwa ni mpelelezi wao, lakini amewasaliti. Baada ya kutoa taarifa amekuja kufanya mauaji. Sijajua wenzake wameenda wapi. Maana kuna njiwa anapita. Nani ndege yule? Ha? Jamaa alikuja na maaskari wenzake kama watano hivi, lakini hakuwaona tena.
Au anamtafuta? Hayupo. Da. Aya! Huyu hapa anakinukisha. Hakuna kuacha. Naye pia hali yake ni tete. Sijajua wenzako amekufa ama la. Bado anaendelea kujikongoja kutoka katika sehemu. Ndege huyu alifika mpaka kwa mbele ambako,
Bu kuş.
dada, hebu angalia huyu ndege.
Akıncı Sungur'un şahini.
Ndege huyu anaonekana kuwa na ishara fulani, acha tumfuate tuone. Ikabidi wamfuate ndege huyo. Wamwona kama ni ndege wa ishara. Atakuwa na jambo, sio bure. Mpiganaji huyu wa Kituruki kakimbia mpaka huko amechoka, hawezi, akaondoka tena. Aliondoka chini. Ndege huyu hapa anakuja mbio mbio, anatua pale ambapo mpiganaji huyu wa Kituruki alipodondokea. Ni ndege wa ishara huyu. Hey!
Yaşıyor. Yaşıyor.
Yuko hai, yuko hai huyu. Nataka tumsaidie sasa. Nadhani huyu binti ndio alikuwa anaitwa Alina, ambaye aliwahi kumsaidia yeye pamoja na ndugu zake kuwatoa mikononi mwa hao waharamia.
Kahraman askerlerimizi katleden Türkler yakalanmıştır. Türkler bunlar! Barbar Türkler bunlar!
Koy vermeyin kendinize evlat.
Walishakamatwa maskini ya Mungu, hao jamaa amewekwa ndani.
Başbuğum.
Wao kwenye guta.
Tuzağa.
Düşmanlar.
Hawakufika kokote, maskini walikamatwa na mzee mwenyewe.
Sultanın yanında bize vazifeyi veren, bizi tuzağa düşüren bir hain var.
Sungur Reis şüphesinde haklı çıktı. Onlar da
Raia wa mji na wasulubu
Sungur'un başının çaresi.
wanaamini kabisa kwamba wamewakamata magaidi, yani maadui zao, wanarushia mawe.
Hadi. Git, yeis vakti değildir. Neydi?
Tulini, msifanye chochote kile.
Kavlimiz öldürseler şehadettir.
Tuna imani ya kwamba lazima, lazima tushinde.
Sürgün etseler hicrettir. Sürgün etseler hicrettir. Hapsetseler halvettir.
Hiki ni kiapo.
Allahu Ekber.
Allahu Akbar. Watapigana kijihadi, watahakikisha kabisa kwamba wanashinda. Wanamtegemea Mungu, hawaogopi wala hawatishiki. Wameletwa katika ngome ya maadui zao. Hao ni wapiganaji ambao walikuwa wakiwapinga kabisa hawa watu ambao walitaka waichukue nchi ya Uturuki, waiunganishe na nchi yao. Nchi hizi mbili zipo jirani, na ndio maana walikuwa wakiwachukua watu wa kule wanawaleta huku wanakuwa kama watumwa. Basi baada ya kushuka kwenye guta, huyu kamanda anaangalia vijana walioletwa, wapiganaji wa Kituruki. Ndio maana tisho kimtazama tu sura alivyo, antisha kweli kweli. Hebu nitakutafuna. Huyo ananusa kwanza. Anacheka kwanza walivyo. Dhalau kweli kweli. Akafika mpaka kwa mzee. Nini kitakachofanyika baada ya kuwa amemfika yule mzee? Nadhani ndio kiongozi wao. Ni mzee ambaye anatumia sana shoka anapokuwa yupo katika mapambano, na pia na shabaha moja ya hali ya juu kabisa. Hebu tusonge mbele katika hatua hii ya sita. Ya tano ndo hii hapa naimaliza, inaitwa Upanga wa Haki. Sauti ni ya Shiganga Professional, the Kiss Guy, msukuma wa kwanza aliingia mjini. Na huku pia nipo vizuri sana, umenizoea kunisikiliza kwenye series za Kifilipino, za Kichina na single movie za Kichina, lakini hata pia za Kituruki. Niko njema. Tuangalie hatua ya sita baada ya kumaliza kuitazama hatua ya tano. Niseme tu ngabeja sana na pia karibuni katika hatua ya sita. Hii hapa inafuata, Upanga wa Haki.